Nikipata kazi ya bahari huwa ni rahisi kuingia kwa boti bila viatu. Na pia kwa upande mwingine ni utamaduni wa zamani ambao wazee wengi walikuwa hawatumii viatu. Viatu ni ustaarabu, lakini sasa kama pengine kama umetoka nje ya Lamu, lakini kama kwetu huku ukivaa usivae, kwetu sisi haina uzito kabisa, wala haliwi ni jambo kubwa.
Zamani ilikuwa watu wengi wa kazi zao ni baharini. Sasa wakienda baharini hawana haja ya kuchukua viatu. Ndio hiyo utamaduni ya hapa Lamu kwamba watu hawavai viatu. Hata mimi nilipokuwa mtoto mchanga nilikuwa si mara nyingi ukiniona navaa viatu, mara nyingi unaniona barefoot.
So nadhani mwanzo ni kiutamaduni na vile vile pia kimambo ya historia iliweza kuwalazimu wakazi wa Lamu wasiweze kuvaa viatu kwa sababu pia tuko karibu na bahari na Lamu tulionayo ni safi, so twaona hakuna umuhimu wa kuvaa viatu. Si ustaarabu tu, pia kutembea bila viatu ni afya.
Ukitembea bila viatu ni kama maji ya chumvi, ni kama dawa, anachochengeza mguu na chochote ambacho pengine kimekuasiri ndani ya pwani, maji ya chumvi yanaweza kukupoza kwa haraka. Na hii ni utamaduni wetu kutembea maguu chuma. Sisi viatu tumeatanda na majumba zimekaa, hatuzivai. Pengine kama hiyo tukiona sisi tutamani tununue, lakini utatamani utanunua, lakini huzivai. Utabidi uziweke ndani ya nyumba, umeziweka nyumbani kama show tu. Na zile viatu umetoa pesa zako mwenyewe ada uzivae zikufae, lakini pia huo afadhali tutoke hivi hivi mguu chuma.
Sasa kapteni za kupata kazi haraka mbio, umevaa viatu kiruka umeteleza ziuno huna tena. Ndio kuona makapteni wengi hawavai viatu kwa sababu hizi maboti yetu yana slide sana.